Wazazi wengi ikifika muda fulani wa mashamba wanaenda nje mbali zaidi na kuwacha watoto wa kike ndani miezi mitatu minne. Wakirudi toka kuvuna kuta watoto wajawazito. Uongo? Matokeo yake inaleta shida. Wanakuja kituo cha polisi. Kituo cha polisi wanakuja kutoa taarifa tu, ili mradi wasionekane ni wabaya. Wasionekane ni wabaya. Lakini baada ya kutoka hapo hakuna mwendelezo wa kesi, maana yake wanaenda kuyamaliza nyumbani, kitu ambacho si sahihi. Yaani mtu anakuambia nakuchukulia RB. Ile RB ni kwamba anayo shuleni. Mimi nishatoa taarifa hili polisi. Nishatoa? Akirudi huku kumuuliza hata mtu aliyefanya hivyo anasema mimi simjui. Lakini ukweli ni kwamba wanakuwa wanawajua. Ndio maana tunakuja na mradi mwingine unasema utoaji wa taarifa za wahalifu na wahalifu. Familia nyingi za kwetu za Kiafrika maeneo haya tumekuwa tukijiingiza kwenye mambo mengine, hasa ngoma na vigodoro. Tena ngoma hizi zimekuwa zikihusisha mpaka wanafunzi kiasi kwamba zinazorotesha mpaka maendeleo ya watoto wa shule. Lakini wazazi tumekuwa tukitulia, tukifumba macho bila kujali kwamba zina madhara gani. Hapo tumekosa malezi na maadili bora kwa watoto na familia. Ni jukumu la mzazi